Mr. President, whoever is involved, tunaongea na uchungu sana sisi kama vijana. Mimi nimetoka all the way from Nyandarua, all because of this, because we have to stand in solidarity with that Albert. Na saizi hata ako kwa freezer, hajui whatever is happening.
Na mtazamaji, huku maelfu ya Wakenya wakiendelea kumiminika kule jijini Nairobi na kuendelea na maandamano wakidai haki kwa kifo cha Albert Ojwang, nayo IPOA siku ya leo baada ya kuanza uchunguzi kuhusiana na kifo cha Albert, IPOA kuna ujumbe fulani ambao imeweza kudhihirisha kwa wananchi kuhusiana na maofisa wa DCI ambao walimkamata Albert kule manyumbani kwao Homa Bay County, wakamsafirisha mpaka kule jijini Nairobi Central Police Station, na vile ambavyo kifo chake kilikuja kutokea baadaye. Na kuna maofisa kadhaa wa polisi ambao wamehusika kwa kumkamata Albert kutoka kule manyumbani kwao Homa Bay County na kumsafirisha mpaka kule jijini Nairobi ambako alikumbana na mauti. These are the DCI officers who were assigned the case of Albert Ojwang according to National Police Service IG in Senate. Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, PS Dennis Kinyoni, PC Milton Mwanze, PC Boniface Rabudo, Corporal Abdurrahman Hussein, PS Samuel Kamau, Mr. Hilary Murai. These are the names. These are the ones who picked Albert up from Homa Bay to Nairobi and presumably tortured and murdered him. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa IPOA ikizungumza pale kwenye bunge la Seneti siku ya leo kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, na wamefikisha uchunguzi wao wapi kuhusiana na hiki kifo cha Albert. Lakini kwanza, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Away on official duty. So I also wish to relay our condolence as the authority to the family of Mr. Ojwang. It was very unfortunate to lose such a young man, a professional with a very young family. So, Honorable Speaker, we have been mandated as IPOA to oversight police on issues of crime, criminal offenses, and the recent judgment by Mugambi J emphasized that IPOA has the sole mandate to investigate police on criminal matters. On regard to this case, Mr. Speaker, I'll give a brief of the facts that we have. From start, the DCI received a complaint from the DIG, Kenya Police, Mr. Eliud Lagat, through a letter referenced DIG KPS SCC POL Volume 2, 72, dated 4th June, where he alleged that he suffered continuous false and malicious publications on X account, formerly Twitter, with the username Pixel Pioneer, and requested investigations with a view to establish the person and motive behind it. On the same day, on 4th June 2025, the complainant was referred to Serious Crime Unit based at DCI headquarters for investigations. Through forensic analysis, they were able to identify the link used by the blogger and the person linked to the account as one Kelvin Moinde. On 5th June 2025, Kevin Moinde was arrested by DCI officers from the Serious Crime Unit at Gituki area, Bomachage, Borabu, and later escorted to Nairobi. He was placed in custody at Kamkunji Police Station, Nairobi. On interrogating the suspect, the officers established that one Albert Omondi Ojwang, herein referred to as the deceased, a resident of Leader Center within Homa Bay County, was a person of interest and therefore planned to arrest him. On 7th of June 2025 at around 8 a.m., team comprising of Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, PC Dennis Kenyoni, PC Milton Mwanze, and PC Boniface Rabudo Went to Leader Center in Homa Bay County and arrested the deceased at around 2:30 p.m. and took him to Mawego Police Station and later in custody via OB 10-7/6 of 2025. At around 3:54 p.m., the deceased was booked out via OB number 11/7/6 of 2025 and escorted to Nairobi, where he was booked at Central Police Station via OB number 136/7/6 of 2025 at 9:31 p.m. On 8th June 2025, according to the police signal, the deceased was rushed to Mbagathi Hospital by police officers from Central Police Station, where he was declared dead and later taken to City Funeral Home. The authority learned of the death of Albert Ojwang in police custody on 8th June from the media as well as through the police signal sent to the authority by the IG, and immediately commenced investigation. We have achieved the following tasks, Honorable Speaker. The scene was visited and documented for the purpose of preserving the integrity of the evidence, to establish the sequence of events, and identify any indicators of misconduct. Number two, blood samples were collected from the scene and blood spatter analysis was also done by our investigating officers. Three, all relevant police documents were collected from Central Police Station. The CCTV DVR was seized and forwarded for forensic analysis. Statements from all the 5 DCI arresting officers were recorded. A letter addressed to Mbagathi Hospital requesting information on whether the deceased was treated at the facility was delivered. A reply is expected by 11th of June, that is today. The family of the deceased was contacted. Potential witnesses were also identified. The occurrence book records were obtained from Mawego Police Station. The post-mortem examination was attended and a copy of the report was obtained. The samples drawn from the deceased body were secured and are pending onward transmission to the government chemist. The statement of one detainee held at Central Police Station was also recorded. The following are the pending tasks, Mr. Speaker. To forward the collected samples from crime scene for analysis, to forward samples collected from the deceased body for analysis, to record a statement of other potential witnesses and family members, to record the statement of the officers from Central Police Station today, and the statement.
Na watazamaji, bado uchunguzi zaidi unaendelea kufanywa na IPOA ili waweze kutuletea ripoti kamili. Muda unazidi kuyoyoma na Wakenya wanazidi kuandamana. Kwa hivyo ni kwa upande wao waweze kuharakisha kufanya uchunguzi kwa haraka na wawapatie Wakenya ripoti kuhusiana na kifo cha Albert. Ilitokeaje mpaka akaiaga dunia akiwa mikononi mwa maofisa wa usalama? Ni jambo ambalo wananchi wanazidi kutaka kujua na kujibiwa, kwa sababu maofisa wa polisi ambao wanastahili kutulinda ndio hao tena, tuko salama tena mikononi mwao. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini wewe sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hiki kifo cha Albert ambacho kilitokea akiwa mikononi mwa maofisa wa usalama. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.